Hukmu saumi lmukharrifi, tuangalie hukumu ya saumu ya yule mzee ambaye akili yake imetoweka, ama kwa lugha nyepesi imekwenda na maji. Hukumu yake ni nini? Kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, yawezekana una baba yako, yawezekana una babu yako, ama nyanya yako, kwa lugha ya pwani bibi yako, sio mke wako, bibi yako mzaa baba au mama, ambaye umri wake umesogea, umekwenda kiasi cha kwamba akili yake imetoweka. Je, mtu huyu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ana hukumu gani mtu huyu? Laisa ala almukharrifi sawmun wala qada'un. Huyu ambaye akili yake iliyotoweka kwa kupitia uzee na utu uzima, kisheria hafai kufunga na wala hafai kulipa. Tumeelewana vizuri hapo eh? Mtu ambaye umri wake umesogea kwa uzee aliyokuwa nao mpaka akili ikawa imebadilika, mzee yule katika upande wa ibada ya kufunga hafai kufunga na wala hafai kulipa mzee huyo. Wa huwa ikhtiyaru Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen, na haya ni maneno ambayo ameafikiana nayo na kuyachagua mwanachuoni Ibn Baz na Ibn Uthaymeen. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti'i libn Uthaymeen, kitabu nambari 6 ukurasa 323, hayo maneno utayapata. Wametegemea nini wale wanaosema mzee ambaye umri wake umesogea akili yake ikatoweka kwamba hafai kufunga na wala hafai kulipa? Ad-dalilu minas sunnati. Kwanza tuangalie dalili kutokamana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mama huyu. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema rufi'a alqalamu an thalathatin, kalamu imeinuliwa haifanyi kazi kwa watu wangapi? Watatu. Maana yake watu watatu hawa hawaandikiwi thawabu wakilifanya la thawabu, na hawaandikiwi dhambi wakilifanya la dhambi. Wadhakara minhum, na akataja Mtume miongoni mwa watu watatu hao, wa anil mahtuhi hatta yufiqa, na yule ambaye akili yake iliyoharibika mpaka arudi sawa, mpaka azinduke. Tumeelewana Kiswahili hapa? Tukimwangalia huyu mzee ambaye akili yake imetoweka kwa uzee aliyokuwa nao, kipindi ikiwa hana akili, je, anastahiki kuitekeleza ibada ya kufunga? Moja kwa moja anaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahesabika kama ni mtu ambaye akili yake imeharibika, na kama akili yake imeharibika, kwa maana hiyo sheria haimbani, sheria haimkalifishi kwa chochote. Kwa maana hiyo hata akifunga saumu yake haikubaliki. Sasa mtu huyu hatakiwi kufunga wala hatakiwi kuja kulipa. Rawahu An-Nasai, hadithi imepokewa na An-Nasai kwa nambari 3432. Ibn Majah kaipokea kwa nambari 2041. Wajhu dalala, tuangalie njia ya dalili ambayo iliyotolewa kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anna al-mukharrifa, hakika yule ambaye akili yake iliyovurugika, lamma ikhtalla wazala shuuruhu, pindi alipochanganyikiwa Na ufahamu wake ikawa ni wenye kuondoka. Swara min jinsi majanina wal mahtuhina, amekuwa ni miongoni mwa wale wanaohesabika ni wenda wazimu na watu ambao akili zao zimevurugika. Wala tamyiza ladaihi, na wala hana uwezo wa kupambanua, yani kutofautisha hili ni zuri na hili ni baya. Bisababi lharami, kwa sababu ya uzee aliyokuwa nao. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, fala shay'a alaihi, huyo hana hukumu yoyote juu yake. Maana yake sheria haimkalifishi kwenda kufunga. Tumeelewana vizuri? Lakini hapa kuna mzee aliyezeeka ambaye akili yake ipo na nguvu zake zipo, huyu sheria inambana, kama ana uwezo wa kufunga afanye nini? Afunge. Tulizungumzia hii ni mada ya wiki iliyopita, eh? Lakini twamzungumzia mzee aliyezeeka na akili yake imetoweka kwa sababu ya uzee, sio kwa sababu ya ugonjwa, eh? Kwa sababu ya uzee. Mzee huyu sheria inamruhusu kula. Kwa sababu gani? Akili haipo wakati huo, hafai kufunga wala hafai kuja kulipa. Nenda kwenye kitabu Fatawa Nuri ala Darbi libni Baz, kitabu nambari 105, utakwenda kuyapata maneno hayo kwenye ukurasa wa 16. Huyu ni mtu wa kwanza. Kwa hiyo kama nyumbani upo na mzee wa aina hii ambaye akili yake imetoweka, haufai kumkalifisha na kumpa uzito aitekeleze ibada hii ya kufunga, kwa sababu sheria haijambana kulifanya jambo hilo. Mimi mzee wa aina hii nishawahi kumuona. Wakati mmoja nilitembelea sehemu fulani ambayo ni family. Katika kutembelea ile familia nikakutana na mke wa baba yangu mkubwa, amezeeka kiasi cha kwamba akili yake wala haipo sawa. Tuelewana vizuri Sheikh? Akikuangalia wasalimiana naye anaitikia vizuri, lakini hakujui. Sasa hebu niambie, mtu huyu ambaye akili yake imetoweka kiasi hichi anaweza kufunga kweli? Huyu mtu kisheria hawezi kufunga.